Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, niko hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Kufuatia bajeti ya biashara na viwanda kusomwa hivi karibuni bungeni, chama cha ACT Wazalendo wao wamekuwa na mtazamo tofauti kuhusu bajeti hiyo. Moja kwa moja ni kupeleke makao makuu ya chama hicho yaliyoko Magomeni Usalama. Tuungane na Edgar Mkosamali ambaye ameweza kuzungumza na waandishi wa habari kuichambua bajeti hiyo. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza kutoka makao makuu ya ACT Wazalendo. Karibu.
Miongoni mwa bidhaa zinazoonyesha kupanda kwa kasi pamoja na vifaa vya ujenzi, na unaposema vifaa vya ujenzi kuna hasa hasa saruji, nondo na bidhaa za vyakula kama vile mchele, maharage na mahindi. Sasa kushuka kwa 1% bado hakujaweza kumrahisishia mwananchi wa kawaida kuweza kumudu gharama hizo za ujenzi. Kwa upande wa saruji, mfuko wa kilogramu 50, mfuko wa kilo 50 haujabadilika bei, uko bei ile ile ilivyokuwa mwaka 2022, bei hiyo hiyo mpaka sasa 2023. Na kwa upande wa mabati yameongezeka bei zaidi kuliko ilivyokuwa mwaka uliopita. Katika bidhaa za vyakula, waziri amekiri kupanda kwa bei za vyakula kama vile mchele, mahindi na maharage. Maharage yamepanda kutoka shilingi 215,193 kwa gunia la kilo 100 kwa mwaka 2022 na kufikia shilingi 301,297 kwa mwaka 2022 kwa mwaka 2023, ambao ni sawa na ongezeko la 40%. Mahindi gunia la kilo 100 limeongezeka kutoka shilingi 90,330 kwa mwaka 2022 mpaka kufikia 115,141 kwa mwaka 2023, ambao ni sawa la ongezeko la 27%, 27.5%. Mchele gunia la kilo 100 limeongezeka kutoka shilingi 216,738 kwa mwaka 2022 mpaka kufikia shilingi 291,819 kwa mwaka 2023. Hali ya ongezeko hili kwa bidhaa hizi muhimu limepandisha gharama za maisha kwa wananchi. Ingawa serikali imekiri kwamba bei zimepaa mno, waziri wa Wizara hii ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji hajaonyesha njia wala mpango na hatua za serikali kukabiliana na mwenendo huu wa kupanda kwa bidhaa hizi muhimu. Sisi ACT Wazalendo tunaendelea kusisitiza na kuishauri serikali kufufua viwanda vya ndani vinavyoweza kuzalisha bidhaa za kukidhi mahitaji ya ndani. Aidha, katika suala la bei za bidhaa za vyakula, tunaitaka serikali kudhibiti mfumuko huo holela wa bei kwa kuipa uwezo NFRA kununua na kuhifadhi chakula cha kutosha kwa angalau miezi mitatu. Sita, mfumo huu kwa sasa katika maeneo mbalimbali nchini kwa mazao upo sasa katika mazao mbalimbali nchini, hasa kwa mazao ya korosho, kahawa, pamba, ufuta, tumbaku, mpunga na mahindi. Uzoefu wa utekelezaji wa mfumo huu umekuwa ukiacha maumivu makubwa sana kwa wakulima wetu, badala ya kuwa msaada kwao, umewaletea maumivu. Serikali na vyama vya ushirika wamekuwa madalali wa mazao badala ya kuwa watafuta wateja na watafuta bei nzuri na zenye tija kwao. Mfumo huu wa masoko unawanufaisha zaidi wakulima wa vyama vya watumishi wa vyama vya ushirika, watumishi wa serikali na wafanyabiashara wanaonunua mazao kwa mtindo wa kangomba. Mazao yanayoathirika na mfumo huu wa stakabadhi ghalani ni